Udhalilishwaji wa watoto tunawapa fatiki kubwa katika akili zao, na jinsi linavyomsumbua jambo lililofika ndivyo baadaye anapochanganyikiwa na kupata maradhi ya akili. Ndugu zangu wa Tanzania, sote ni wazazi, watoto ni zawadi ya Mungu. Sisi pia tulikuwa watoto na tulitunzwa. Tusingetunzwa tusingekuwa hapa leo katika nafasi ya uhadhi yoyote ulio nayo. Tusingetunzwa usingekuwa hapo leo. Hatuna budi kutunza zawadi tunayopewa na Mungu. Unapoona jitu zima linakwenda kudhalilisha mtoto wa kike au wa kiume, huyo mtu si mmoja kati yetu, hafai kukaa ndani ya jamii. Naomba tumchukulie hatua zinazostahili. Lakini pia la pili, kuna udhalilishaji wanaofanyiana watoto kwa watoto. Wazazi tuwe makini katika hilo. Kila mmoja achunge watoto wake, tuwafundishe watoto wetu. Hata kama mtoto wako ana tabia ya kuwafanyia wenzio, hiyo sio fahari, huko ni kupotoka, na hilo jambo litamchukua mtoto huyo kwenye akili yake na hata kuwa na maisha mazuri. Naomba sana sana wazazi wenzangu, tulinde watoto wetu. Mama Salma Kikwete alituambia, mtoto wa mwenzio ni wako, mlinde kama unavyolinda wa kwako.
Kinga ni bora kuliko tiba. CCPmedicine kwa watu wote.